Mpendwa mtazamaji, na wewe unayetusikiliza popote pale ulipo katika dunia hii, ninapenda nikusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Popote pale ulipo, pia ninakutamkia baraka katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na ninapenda nikushukuru sana kwa kuweza kuungana nasi katika siku ya leo, popote pale unapotusikiliza. Sijui ni wakati gani, sijui ni siku gani, sijui ni saa ngapi, lakini mpendwa, napenda nikushukuru sana kwa kuwa wewe umechagua kufanya jambo jema, maana watu wengi hasa katika siku hizi tulizo nazo, watu wengi hasa katika kizazi cha leo wanapoona kwamba ni mahubiri ya neno la Mungu hawasikilizi hata sekunde 5. Na hii ndo njia ya mwovu shetani kuwafanya ninyi mfuate njia ya kwake. Wakiona kwamba ni mahubiri ya neno la Mungu, wakiona mtu anamhubiria Yesu Kristo, anamtangaza Yesu Kristo aliye hai, hawasikilizi hata sekunde 10, wanabonyeza, wanafunga. Kama wewe ni mmoja wa watu hao, na kuombea kwamba roho hiyo ikutoke katika jina la Yesu Kristo, maana hapo umeshatekwa mpendwa, umeshatekwa na mwovu shetani. Haujitawali tena wewe mwenyewe, unatawaliwa na nguvu za giza na mamlaka ya kishetani. Maana ya dunia yote sisi tunaona ni ya kifahari sana, ni ya maana sana, lakini ya Mungu tunaona kwamba ni ya upuuzi puuzi. Mpendwa, tunaishi katika nyakati za hatari sana, na ndio maana napenda nikuhamasishe kwamba kama wewe huja subscribe uweze kufanya hivyo, ili kwamba mimi na wewe tuwe familia, tuongozane katika safari hii ya kwenda mbinguni. Wewe kusubscribe wewe sio kwa mfuasi wangu, sio kwamba unanifuata mimi. Wewe kushare mahubiri haya sio kwamba unanitangaza mimi, hata mimi sijitangazi mwenyewe. Ndio maana unaweza kuniuliza, mbona sijui jina lako mpendwa? Hiyo sio shida. Ninayotaka mjue na mfahamu siku ya leo ni Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndio maana nataka mimi na wewe tuwe familia moja, tuongozane katika safari hii ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo mahubiri haya usiyachukulie kama ni ya kwangu. Pendwa, mimi nahubiri maana siwezi kukufundisha, na siamini katika dunia hii kwamba kuna mtu yoyote ambaye anastahiki kujiita mwalimu, maana mwalimu ni mmoja huyu. Anasema mafuta mlioyapokea, mafuta tuliyoyapokea kwamba yatatufundisha, yatatufunulia, yatatujulisha au yatatujuza mambo yote, siri zote za Mungu. Na sio akasema kwamba hatuhitaji mwalimu mwingine, hatuhitaji mwanadamu mwingine kufanya hivyo, maana tayari una roho wa Mungu, ina roho wa Mungu. Kwa hiyo tuongozane katika safari hii. Pendwa, hapa mimi nakukumbusha wewe, maana tunaishi katika dunia ya upotoshaji wa ajabu sana. Wapotoshaji ni wengi, manabii wa uongo wamejaa kila kona, mafundisho ya kila aina. Watu waende, mimi nabatiza tu kwa jina la Yesu, mimi nabatiza tu kwa jina la mimi na Yesu mwenyewe akasema kwamba wabatizeni watu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Watu wanasema mitume walibatiza kwa jina la Yesu Kristo. Wewe, watu wapendwa, tusome neno na tumfuate Yesu Kristo na tuyafuate yale aliyowaagiza. Unajua wanadamu siku zote wana tatizo na upungufu wa kufanya mambo na kinyume alivyoelekezwa, na ndio ilikuwa hata shida ya wana wa Israeli.
Wana wa Israeli mpendwa, Mungu anawaelekeza hivi, nafika wakati wao wanafanya kwao, na wanadamu ndivyo walivyo. Sasa wewe mpendwa na mimi tukae ndani ya Yesu Kristo, tumfuate Yesu Kristo na sio wanadamu hawa wapotoshaji ambao wamejaa na kuenea every corner ya dunia hii. Unageuka huku nabii wa maji, unageuka huku nabii wa upako, unageuka huku nabii wa mvua, ukigeuka huku nabii wa chumvi, ukiangalia chini nabii wa mafuta. Yaani mpaka mtu unashindwa uende wapi, unashindwa uangalie wapi. Na watu wengi wamejikuta katika vurugu vurugu na fujo hizi. Kwa nini? Ni kwa sababu hawajakomaa kiroho, ni kwa sababu hawapokei chakula cha kiroho, chakula sahihi cha kiroho. Labda mahubiri unayofundishwa kanisani kwenu hawakupi mahubiri ya kweli. Maana mtu ambaye anafuata miujiza miujiza, yaani kama ulikuwa wewe hajajua kufanya assessment, yani kuchunguza na kupima imani yako, kama wewe umeshakomaa katika mambo ya kiroho au katika imani, wewe umekomaa au wewe ni mchanga. Kama ulikuwa haujui, nataka nikupe kipimo rahisi, kipimo rahisi cha kuchunguza na kupima kama wewe umekomaa katika imani, katika mambo ya kiroho, ni kwamba ni hiki hapa mpendwa, na unisikilize vizuri, maana wengi hapa ndo wanakosea sana. Mtu yeyote ambaye hajakomaa kiroho na kiimani na katika mambo ya Mungu ni yule ambaye anaona muujiza, anafuata muujiza, anafuata ishara, anafuata maajabu. Ni yule ambaye Mungu asipotenda yeye akiomba kaona Mungu hajajibu, Mungu asipofanya alivyotaka yeye, Mungu asipompa utajiri, anakimbia kwa mitume, kwa manabii, kwa mabishop, kwa mapriests, kwa wainjilisti, kwa wahubiri wengine wanaokuja na vitu vinavyogusika, ambavyo yani unaweza kugusa kwa mikono yako na ukaviona kwa macho. Yani kwa lugha nyingine ni mtu ambaye ameweka imani yake katika kuona na kusikia kwa masikio haya ya damu na nyama. Sasa kama wewe ndio unaamini kwa kuwa yule ametenda miujiza ni mtu wa Mungu, wewe imani yako ni ndogo sana. Kwa kuwa yule akisema anatokea, wewe imani yako uichunguze mpendwa, maana hizi ni siku za mwisho, na neno la Mungu linatuonya wazi kwamba nyakati za mwisho watakuja hatari sana. Watu hawa watakuwa ni very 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 dangerous, maana watatenda miujiza mpaka unamwambia akupe drink soda, labda wewe hujanywa soda, nataka akupe soda, anatoa soda hapo hapo, anakuambia bomba, takutengenezea bomba iwe inatoa soda. Maana ni watu ambao yani waona baridi baridi ile kupiga, anakushushia moto unatoka mbinguni, unaota moto, analeta moto, unaunguza vitu na haribu vitu hapo hapo, mnaangalia. Una ndugu zako waliokufa, lakini siamini walio katika Yesu kama watawarudisha. Watarudisha hawa misukule misukule mnaowaona, maana aliyekufa ndani ya Yesu Kristo, pendwa, yule maisha yake hawezi kugusa. Lakini sasa hao ndugu zako waliokufa wakiwa kwenye giza watawarudisha waone live. Niambie sasa wewe, na ndio maana neno la Mungu linatuambia wazi kwamba watawadanganya hata yamkini, yani wale ambao tayari ni wateule nao karibia watadanganyika au watadanganywa na hawa, na wao watapotoshwa na wapotoshaji. Na ndicho kinachotokea leo. Mtu kwa kuwa alikuwa anatenda miujiza, wanasema imeonekana kuna ubaya na maovu alikuwa anatenda. Watu wanasema oh, lakini alikuwa ni mtumishi atenda mema. Wewe kwa Mungu mema uliyotenda Hayachukui nafasi ya mabaya uliyoyatenda na hujatubu. Mjinga na mpumbavu huyu. Sasa mpendwa, hawa ndio watu wanaopotosha ninyi. Baada ya kufuata tembea na Yesu, ya kuenda na Yesu, mnatembea na hawa watu. Na siku ya leo nimekuja na ujumbe mpendwa, kadri Roho wa Mungu ameniongoza. Ujumbe unasema kwamba kuenenda katika njia sahihi, kuenenda katika njia sahihi, kufuata barabara sahihi, njia sahihi. Maana watu wengi siku za leo wanafuata mwanadamu kwa kuwa yule ni mchungaji, tunamjua, tunamwependwa, anahubiri injili ya kweli, au ni hawa marupurupu tu? Marupurupu ndio injili za leo. Wapendwa watumishi, watumishi wengi siku za leo wameacha kutumika katika njia ya kweli, na watu wengi siku za leo wanapotea, wanafuata wanadamu. Wanaangalia wanayoyatenda, wanaona anayoyatenda, anahama dini. Hapa ndio utajua mtu aliye ambaye hajampokea Mungu ni wa kuhamahama, anatoka dini, anatoka kwenye Wapentekoste, anaingia kwenye Wasabato, anasema wao ndio wanajua siku sahihi ya Mungu. Anatoka kwenye Ukatoliki anaingia kwenye Uislamu. Anatoka kwenye Presbyterian anaingia kwenye Waanglikana. Yani hawa ndio watu wa dini. Wewe ukitaka kujua, je, wewe ni wa dini au wewe ni wa Yesu? Angalia maisha yako mpendwa. Wewe unaamini nini? Unamwamini mtu au unamwamini Yesu? Ukimwamini Yesu, mtu akifanya ujinga, simameni tuseme wapendwa, tuache kukubaliana na shetani. Maana watu wengi tumeridhika siku hizi tulizo nazo, kwa kuwa ni kiongozi ameteuliwa. Yani ushaona kama na wengine wanasema kwamba ameteuliwa ni mtumishi wa Mungu, yani kana kwamba Mungu amemchagua kama alivyokuwa anachagua wakina Musa. Kwa hiyo mtii, waheshimu, apiga magoti eti nabii, mpaka mnainama chini, ndio baba, ndio baba sema, ndio baba sema, ndio baba sema. Aseme nini? Aseme nini? Ndio baba sema, nasikia. Ndio baba sema. Unasikia? Unasikia nini? Wajinga! Mbona Yesu mwambie aseme? Baba yetu ni mmoja, naye ni Mungu aliye mbinguni. Baba yetu wa mbinguni sio baba wetu wa duniani. Na wewe kama mtu anakuita baba, usifikiri kwamba, usichukue, yani usichukulie ile kama wewe umechukua nafasi ya Mungu kwenye maisha ya watu, utapokea laana mtu mpendwa. Watu wengi siku za leo, huyu ni mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu. Mnasahau kwamba na watumishi wa shetani wamejaa kila sehemu, kila kona ya dunia. Na hawa watu wanakuja wamevaa vazi la mwana kondoo, wana mapembe kama ya mwana kondoo, lakini hawa ni mbwa mwitu kweli kweli, wabaya tena wakali sana. Sasa wewe hapo ulipo mpendwa, unatembea na nani? Au unatembea, unaenenda kwenye njia gani? Unaenenda kwenye njia gani mpendwa? Unaenenda katika njia gani? Maana katika maisha haya mpendwa, kila mtu amepewa achague. Wewe mwenyewe ndio utachagua hapa njia, barabara unayoifuata ni ipi? Njia barabara unayoifuata katika maisha yako, Unatembea na nani? Watu siku hizi, oh, nabii fulani mpaka anachora matatu kwenye miili yao. Hawa ni wajinga na wapumbavu. Mnahitaji wokovu, mnamhitaji Yesu Kristo, maana ninyi ni waenda kuzimu. Ninyi mmeshatekwa na mwovu shetani. Shetani haijalishi eti huyu mtu ni mtu mkubwa sana. Watu, yani mimi nashangaa watumishi wengi wameacha tu, yani watu watumike na wafanye wanavyotaka. Wapotoshaji wametokea, lakini watu hawakemei. Sasa unashangaa, hivi ninyi mna roho gani? Wahubiri ambao mnaona watu wanahubiri injili za kupotosha na mnasema acheni wafanye hivyo, una roho gani wewe eh? Na ndio maana mimi sishangai, maana watu mnashindwa kuelewa. Yaani wewe hapo ulipo unashindwa kuelewa kwamba ulipokea mafuta kutoka kwake yeye ni Yesu Kristo. Lakini cha ajabu ninyi wengi wengi mmepokea mafuta kutoka kwa mwanadamu. Angalia hii tatizo, angalia hili tatizo la watu wengi na watumishi wengi sana. Yeye amepokea mafuta kutoka kwa mtu fulani, kwa hiyo anatumia mafuta ya nabii fulani, anatumia mafuta ya bishop fulani, anatumia mafuta ya mtume fulani. We hapa wapendwa, muchunguze, maana hapa ndio kumekuwa na shida kubwa sana. Hapa ndio kumekuwa na kifo cha watu wengi. Wanakuwekea mikono, anakuwekea mikono. Wewe ushampokea Yesu Kristo? Kama ulikwisha kumpokea Yesu Kristo, wewe una uwezo wa kuongea na Mungu. Kama hujui Mungu anaongea na wewe kwa njia gani, kuna njia nyingi sana ambazo Mungu anaweza kuzitumia, lakini mpendwa, za karibu sana ambazo wewe unatakiwa utumie. Soma neno. Mungu alijua asipoweka neno hili, asipolileta, alitumia watu wake wale ambao walikuwa wanajua kusikia sauti ya Mungu. Unajua watu wengi siku za leo hawajui hata Mungu anapoongea na wao, lakini nabii anaposema ndiyo Baba, sema Baba, ongea Baba, ndiyo tenda Baba, unamwambia nani? Tunakupenda nabii, nabii wetu mkuu. Mashetani hutu tumapepo tudogo tudogo tu. Yeye ameshafanywa kuwa misukule misukule hivi eh. Yaani ni mizimu hawa, sio wanadamu. Katika hali ya ubinadamu watu wanakuona, lakini kwenye hali ya kiroho watu kama hawa mnaokimbia kwa manabii hawa wanaowapa pesa, maji, mafuta na nini, mmeshafanyika kuwa mizimu na misukule sukule hivi. Kwenye hali ya kiroho waupinge, ufanyeje mpendwa? Hautanipiga na kwambia ukweli ambao unauma kweli haupingiki huu, maana wewe unaenenda kwenye njia ipi? Kwenye njia gani unafuata wewe? Unafuata njia ipi? Unatembea na Yesu au unatembea na hawa wanadamu? Sasa watu amepokea mafuta kutoka kwa mtu, mwisho wa siku anakuwa ni kopi ni kopi ya yule mtu. Na ndio maana ukiona watu wanawadefend sana watu wengine, eti ni baba yao wa kiroho, ni mama yao wa kiroho, anakwambia wewe unadirikiza kumsema mtu huyu wewe. Na mimi sioni shida nikishaona mtu wa namna hii, najua huyu alipokea mafuta kutoka kwa yule. Kwa hiyo hii ndio shida, hawezi kujua kwamba yule aliyekupa mafuta anaweza kukosea au anaweza kubugi somewhere, akawa anaongea pumba Anahubiri pumba, anawalisha watu pumba. Hawezi kujua, maana wewe una mafuta ya yule mtu. Sasa hujapokea mafuta, na sasa nawaiteni wengi wengi wenu, njoni kwa Yesu, pokea mafuta ya kweli. Amesema mafuta haya ambayo ni Roho Mtakatifu atakufundisheni mambo yote, na hauhitaji mtu mwingine akufundisha. Na ndio maana watu mnaojiita walimu wa neno, angalieni, angalieni, msichukue nafasi ya Roho Mtakatifu, kazi anayotakiwa kufanya Roho Mtakatifu katika maisha ya watu. Maana ninyi mnaishia kuwafundisha watu mawazo yenu. Anakwambia yeye ni mwalimu wa neno, anataka kufundisha jinsi ya kutoa. Anakwambia utoe maelfu elfu, utoe asilimia 10 ndio unatoa, kwamba ndio baraka. Je, wewe binafsi wewe, acha huyu mwalimu huyo, Roho Mtakatifu anakufundisha nini? Amekwambia matoleo ya kweli yapi? Kwa hiyo wapendwa, tuwe macho na watu kama hawa, watu kama hawa, maana hawa ndio wanafanya ninyi mshindwe kufuata njia ya kweli, mshindwe hata kufuata mafundisho au mahubiri na injili za kweli ambazo unajua Mungu katika siku za leo anainua kizazi, watu ambao wanahubiri injili ambayo imenyoka. Kama wewe umekosea, tunasema uwe mchungaji, uwe askofu, uwe nabii, uwe mtume, uwe na unafanya mambo ya ujinga ujinga. Pendwa, sio kwamba tunatamka sisi kwa kuwa tunajiongoza wenyewe. Lazima uwe na mafuta ambayo umepokea kutoka kwake, lakini kama hauna mafuta haya mafuta, na mpendwa, nataka nikushauri kwamba usikubali taa yako ikaisha mafuta. Maana wengi wamekaa kwenye dini, taa zao zilishaisha mafuta, lakini wamekaa pale wanaangalia, wanakodoakodoa macho tu, wanaangalia mafuta hayamo. Wanasubiri kwamba akija bwana harusi ndo nitaenda nichukue mafuta au nitaomba. Mpendwa, mambo ya kiroho haya hawezi mtu aweze kukupa, ni wewe unafanya wewe mwenyewe. Na ndio maana wewe ambaye haujui, kama unadhani mpaka mtu akunani hii unaona watu eti hawana kuamsha, anasio akufariji akuinue nini na nini, yani kama anakupampa. Unajua mpira huwa kucheza mpira wa miguu unajua pumzi, unaweka pumzi, baada ya muda pumzi zinatoka, alafu inabidi uweke tena na ile wautumia pump. Sasa wewe kama ni mtu wa namna ile, una shida na watu wengine. Sasa ya Yesu yalipungua ndani ya maisha yao, halafu shetani akaja akajaza ya kwake, na ndio maana wengi wenu hamkuu kiroho, yani umebakia pale pale miaka na miaka, yani hakuna lolote, hakuna jipya ndani ya maisha yako. Lakini ukisoma neno la Mungu kwamba nakwambia kwamba kila siku inakuja, yani ni kila siku ukiwa katika ufalme wa Mungu au kwa Mungu, kila siku inakuja ni siku ya pekee, inakuja na baraka zake, inakuja na mambo mapya. Kwa hiyo na watu hatuoni mambo mapya katika maisha yako, ni kwa sababu wewe ya Mungu yalishaisha, mafuta yalishaisha. Lazima wewe mwenyewe ujue hapa nahitaji mafuta, niende wapi? Mafuta huyapati. Pendwa, sisi tuwahubiri tunakukumbusha, na ndio maana nakwambia pata mafuta, tubu dhambi zako mpendwa, acha kufuata njia za wanadamu, njoo pata mafuta kwenye neno hapa mpendwa. Na ndio maana tuende kusoma neno hapa mpendwa, tusikie na tuangalie, maana umepewa mpendwa chaguo mbili, na wewe ndio utafanya chaguo lipi? Chaguo lipi mpendwa? Sasa tusome hapa maneno ya Mungu katika Kumbukumbu la Torati 30 hapa 15 mpaka 17, anasema angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, mauti na mabaya. Kwa hivi nikuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka. Bwana Mungu wako apate kukubariki katika nchi uingiayo. Tuishie mstari huo wa 16. Kwa hiyo amesema, tazama mpendwa, ameweka mbele zako, mbele zako ameweka. Amesema ameweka nini? Akasema ameweka uzima na mema, au uzima na baraka, na pia ameweka mpendwa, mauti na mabaya. Akasema sasa chagua wewe mpendwa. Na ndio maana nimesema sasa kuenenda katika njia sahihi. Kwa mfano, kuna njia mbili. Njia moja inakupeleka sehemu au mji unaoitwa mji au tauni ya mabaya, na njia nyingine inakupeleka kwenye mji unaoitwa tauni ya mema. Huu tauni ya mabaya kuna mauti, na tauni ya mema kuna uzima. Sasa anasema uchague wewe, uchague mpendwa. Na sasa utachaguaje? Maana hapa njia mpendwa, watu wengi siku za leo wamechagua kufuata wanadamu, wamechagua kufuata njia zao, wamechagua kufuata ya dunia na kuyatumikia ya dunia ya ulimwengu mpendwa, baada ya kumfuata Yesu Kristo. Na ndiyo maana amesema hivi mpendwa, amesema kwamba, ametuambia wazi hapa, akasema hivi, akasema kwa hivi ni kuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako. Amesema umpende. Je, unampenda Yesu? Pendwa, unampenda Yesu au unapenda dunia? Maana walokole wa leo ndio wa ajabu ajabu, wanapenda dunia sana. Na wewe utajuaje kama unapenda dunia? Wewe unajiita ni wa kisasa, ni wa kiroho. Watu wengine unaona kama wanavaavaa kizamani, kishamba kishamba, yani kama hawajui, yani unawaita ni washamba yani wanaonekana kama wazee, na kipindi hata mzee ni mama yako au bibi yako aliyemzaa mama yako na baba yako, alafu unaona kama hawa watu ni watu wasio na thamani. Kwa hiyo wewe unaona ni wa kiroho, pepo wewe na shetani wa kiroho, kwamba wengine ni wa kizamani. Unajiona wewe ni mwenye hekima kwenye mambo haya ya kiudunia, na wengine unaona ni wapumbavu kwa sababu wamezama sana kwenye mambo ya Mungu. Wanampenda Yesu zaidi ya mambo yote. Wanafanyaje? Wanaenenda katika njia zake. Wanaenenda katika, yani wanampenda Yesu, wanaenenda katika njia zake. Lakini wewe ambaye unajiita ni wa kileo na wa kisasa, hauenendi katika njia zake Mungu, unaenenda katika njia za kwako wewe mwenyewe. Maana ndiyo mawazo na mambo ambayo Wakristo wengi au warokole wengi wanaamini kwamba mimi ni haki yangu, mnazita ni haki yangu ya kuvaa ninavyotaka, kusema ninavyotaka. Yani wewe useme this is my rights, ni haki yangu. Maana Mungu haangalii nje, haangalii nini mambo haya. Nasema hapana, haki yako. Sasa mpendwa, ujichunguze wewe hapa ulipo, Maana amesema ameweka mbele yako, akasema ameweka uzima na mema au na baraka. Na hapa wengine tunapoongelea uzima na mema wanadhani wanasema sitakufa, watasema hapa mimi siwezi kuwa maskini. Pendwa, utajidanganya wewe mwenyewe. Anaposema uzima na mema uchague, hajakwambia kwamba wewe hautapatwa na magonjwa, hajakwambia kwamba wewe katika safari hii hautaona, hautapitia milima na mabonde. Hiyo ni hali ya kawaida, maana hata Yesu mwenyewe alipokuwa duniani hayo unayoyapitia, hata zaidi ya hayo alipitia yeye. Lakini alichofanya, alimwamini Mungu, alitii Mungu, alitii agizo la Mungu, akafuata na akampenda Mungu zaidi ya vyote, akamtumikia yeye zaidi ya vyote. Kwa hiyo na wewe inatakiwa iwe hivyo. Wewe unapitia tabu na shida nyingi katika maisha, unapitia mahangaiko na mateso ya kila aina, maumivu ya kila aina, magonjwa hayaishi, vifo haviishi kwenye familia. Pendwa, umeomba, ukaomba, ukashirikisha, ukawataka hawa watu wakusaidie, wakakusaidia, lakini hali inaonekana bado haijakaa vizuri, inaonekana kana kwamba Mungu hajasikia wala haoni. Pendwa, nataka nikwambie kwamba wewe usikate tamaa, usikate tamaa, maana mpendwa, huyo ni shetani. Anajua wazi kwamba wewe umesimama na unatembea, unaenenda katika ile njia au kwenye ile njia inayokupeleka kwenye mji wa mema ambapo kuna uzima pia. Na ndiyo maana anaweka haya yote yafanyeje? Ya kusimamisha usiendelee na safari, ili kwamba ugeuke na uangalie nyuma na urudi nyuma, uache njia ya wokovu. Na ndiyo maana siku ya leo ninakufariji mpendwa, acha kuangalia haya dunia. Nimeomba sana, Mungu hajatenda. Inamaanisha kwamba labda mimi, unajua, na shetani hivyo mjinga atakufanya wewe uanze kujihukumu, uanze kujiwekea makosa na dhambi mbalimbali ambazo hata wewe hujazitenda kwenye maisha. Akwambie labda ni kwa sababu tenda moja mbili tatu, na kipindi wewe dhambi ile ulishakwisha kuiungama, ukatubu, kamwambia Mungu sitarudi kule, na kuanzia siku ile haujarudi huko. Maana huu nao ni mtego mkubwa sana wa mwovu shetani, anakufanya wewe uishi maisha yaliyopita, anakufanya wewe ukumbuke mambo yaliyopita au matendo uliyoyatenda zamani, haujampokea Yesu Kristo. Ndiyo kazi ya mwovu shetani. Na wengi akishasikia hivyo tayari ananyong'onyea kweli. Unakuta alikuwa ni mtu mrefu, yani sasa hivi hata nini amekaa, yani yuko chini sana, anajiona kwamba yeye sio wa thamani tena mbele za Mungu. Huyo ni mwovu shetani anayefanya hivyo, anayefanya hivyo. Sasa mpendwa, anakuambia wazi, Mungu anasema embu angalia, chunguza, hii ndivyo ilivyo. Mimi nimeweka mbele yako uzima na mema. Akasema ameweka pia njia nyingine ambayo ni ya mauti na mabaya. Sasa akasema wewe mwenyewe chagua, chagua mpendwa. Na amesema hapa, wewe na mimi tuchague uzima. Atuchague uzima mpendwa. Amesema kwamba tumpende Bwana Mungu na tuenende Katika njia zake, tushike maagizo yake. Pendwa, tuende sambamba ili kwamba wewe ujue, maana siku za leo watu wanashika maagizo ya mwanadamu, wanadhani kwamba kushika maagizo ya mwanadamu hata kama ni ya upotoshaji, wanasema kwamba mimi nitashika tu. Mpendwa, wewe ni mjinga wa kwanza kwenye mambo ya kiroho. Labda wewe ni mchungaji, eti kwa kuwa askofu anaagiza kitu fulani, alafu wewe unayashika tu na unayafuata, unayatenda, na kipindi unajua kweli haya, yaani moyo unakwambia, moyoni unasikia mafuta ulionayo uliyopokea, Roho Mtakatifu anakwambia acha, usifanye, au nenda uongee nao, mwambie kabisa kwamba hii sio kweli, ni kinyume na maagizo ya Mungu. Lakini wengi wenu mnayashika maagizo ya wanadamu, lakini ametuambia hapa tumpende Bwana Mungu. Na watu wengi kama nilivyotangulia kusema mwanzoni, wakiona ni mahubiri, ni neno la Mungu, hata sekunde 2 5 hawafikishi, anabinya, anazima, anaondoka, anaendelea na mambo mengine ya kidunia. Unalala mpaka macho yanataka kutoka. Ukiangalia asubuhi unapoamka macho yamevimba kama umelala unawanga au unawawangia watu kwa sababu ya mambo ya mitandaoni, mambo video za ngono, picha za utupu, mambo ya ajabu ajabu, mambo ya kijinga kijinga yapo kwenye mitandao yamejaa. Na hii mpendwa, itawakosti watu wengi maisha yao. Wewe mwenyewe ndio unajua, unaangalia picha za utupu, video za ngono, wewe mwenyewe ndio unaangalia filamu za Kinigeria, filamu za Kiturukia, filamu za Kifilipino, filamu za Nollywood na Hollywood, hama filamu toka sehemu mbalimbali, toka nchi mbalimbali. Watu wanalala tongo macho, macho yametoka, wanaangalia mpaka saa 6 za usiku, mpaka saa 7, baadaye ya kuomba. Wapendwa, tumuombe Mungu atufungue macho yetu ya kiroho. Kama nilivyosema, watu wengi mafuta, taa zao zimekaukiwa, mafuta yameisha. Wakristo wa leo haoni kwamba masaa 5 amepoteza, anaangalia video zingine tu. Sasa pendwa, maana kuna video za aina mbalimbali, hata za watenda miujiza hawa. Pendwa, hauhitaji kuangalia hayo. Wewe ukishajua Yesu, una Yesu, miujiza isiyo kitu. Sio kwa Yesu hakuna shida, hakuna ugumu wa aina yoyote kwa Yesu, kwa Yesu mpendwa. Na ndio maana hata uwe mgonjwa au haupumui, wanasema huyu tunasubiri akate roho. Wanamwambia Yesu, hata hapa bado nakuamini. Wanashangaa baada ya saa moja umeanza kuongea, umesimama kitandani unatembea. Wanasema sasa huyu ni nini? Kwa sababu ni ndani ya Yesu. Sasa Wakristo yani hawaoni, hawajui, hawatambui. Masaa 4 mtu anaangalia video za ajabu ajabu na wanajiridhisha kwamba ni sawa tu, haina shida, najifunza. Unajifunza nini? Anaangalia picha za utupu, anaangalia video za ngono, anaangalia watu wanaongea ujinga ujinga kwenye mitandao, anasema najifurahisha. Wewe unafanya kazi gani hapo? Yaani mtu unajipotosha mwenyewe hata bila ya kujua. Na watu wengi siku za leo ndivyo ilivyo mpendwa. Yaani Mkristo ameokoka na ni mchungaji, ni mzee wa kanisa, ni katibu, ni mwimbaji, anaimba, lakini mambo haya masaa 5. Sasa anashindwa kujua kwamba angetumia yale masaa 5 anaomba, angeharibu ufalme wa shetani, na shetani mpaka angekujua, akikuona anakimbia. Lakini kwa kuwa tumeishiwa mafuta, au wengi wenu mmeishiwa mafuta kwenye taa zenu, Nasema ninyi pendwa, usiende kuangalia kwenye taa yako kwamba kuna mafuta. Nasema jichunguze nafsi yako, ndani yako mpendwa, una Roho Mtakatifu au wewe unajiaminisha tu nimeokoka, nimeokoka na mimi, au umebakia ni historia, niliwahi kuokoka, niliokoka, nili nini? Hata kunena kwa lugha ulishaacha, au kanisa lenu wamewambia hatukubali mtu kuomba kwa lugha. Kwa lugha usiombe, omba vingine, omba kwa Kiswahili, omba kwa Kiingereza, yaani wajue watu wote wasikie. Mpendwa, kuna maombi hayo kuwabariki wengine, lakini wewe cha kwanza unachohitaji ni hii mawasiliano, communication ya wewe pekee, wewe na Mungu. Hori akasatanamorashi. Pendwa, wewe na Mungu, Mungu ajue kweli, maana neno la Mungu linatuambia maandiko matakatifu, mimi na wewe hatujui jinsi ya kuomba ila tu Roho Mtakatifu, mafuta yale. Na ndio maana ametuambia hata mafuta au Roho Mtakatifu aliye ndani yako, mimi na wewe, ana ndiye mwalimu wa kweli na sio mimi. Mpendwa, siwezi kukufundisha, naweza kuhubiri hivi nikakukumbusha, nikakuonyesha pale ambapo wewe umepotea, lakini atakaye kufanya utambue na ujue na uamini kwamba injili hii ni ya kweli ni Roho Mtakatifu na sio mwanadamu, sio mwanadamu. Pendwa, mwanadamu hawezi na hawezi, hawezi kamwe kukufundisha wewe. Sasa amekwambia, ameweka njia mbili, ameweka chaguo mbili mbele yako, akasema angalia, utafuata njia ipi? Wewe hapa ulipo unafuata njia ipi? Na hapa ukisoma hapa 18, 17, hii Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 17 kiendelea chini kidogo, unaona amesema, alikuwa anawaambia wana wa Israeli, na vivyo hivyo ndivyo Mungu anavyokuambia na wewe siku ya leo kwamba ukishindwa mpendwa kumpenda Mungu, Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake, kutii maagizo yake, ukishindwa kutii amri zake na hukumu zake, ili kwamba uwe hai na kuongezeka, na Bwana Mungu wako apate kukubariki katika nchi uingiayo kuimiliki. Pendwa, ukishindwa kufanya hivi, yani kumpenda Bwana Mungu, kuenenda katika njia zake, kushika maagizo yake, amri zake na hukumu zake, anasema mpendwa, ukishindwa kufanya hivi, ukakubali kupotoka, ukakubali kupotoshwa na kuenenda au na kwenda kuabudu miungu mingine, pendwa, anasema hapa ndo itakuwa kwako. Ukienda kutumikia miungu mingine, ndio nakwambia kwamba utaangamia, utaangamia mpendwa. Na watu wengi siku za leo wanaangamia. Kwa nini? Kwa sababu wameshindwa kumpenda Bwana Yesu Kristo, wameshindwa kumwamini Yesu Kristo, wamewaamini wanadamu, wanafuata njia za wanadamu, wanayashika maagizo ya wanadamu, wanashika amri za wanadamu, wanashika maelekezo ya wanadamu, wanashika hukumu za wanadamu. Wanapokutisha kwamba usipotoa hautabarikiwa, lakini hakwambii tubu dhambi zako mpendwa, Baraka zinaingia pale unapompokea Yesu Kristo na ukaishi maisha matakatifu. Kutoa sadaka kikumi na nini sio kuishi maisha matakatifu, maana hata kwa shetani wanatoa mpendwa. Lakini sasa kumbe kuishi maisha matakatifu, wewe kuwa na uhai, maana amesema hapa, amesema upate kuwa hai, upate kuwa hai na kuongezeka. Akasema Bwana Mungu wako apate kukubariki katika nchi uingiayo kuimiliki. Popote pale ulipo, popote pale unapoenda, mkoa unapoingia, kazi unapofanya, maana inaweza kuwa ni nchi unayoenda kuimiliki mpendwa. Unapopata kazi pale ni nchi umeingia mpendwa, katika ulimwengu wa kiroho. Sasa nakwambia ili kwamba uweze kuifurahia baraka za Mungu na upate kumiliki makazi ile na kampuni hiyo ulipo mpendwa, popote pale unapoenda, amesema ufanyeje? Amesema kwamba umpende Bwana Mungu wako, umpende yeye, na akasema uenende katika njia zake, na ushike, amesema ushike maagizo yake, sio wanadamu, ushike amri zake, ushike na hukumu yake mpendwa. Ndio neno la Mungu linatuambia, na amesema ukifanya hivyo utapata kuwa hai na kuongezeka. Unaona? Kwa hiyo unaona, sio haya mambo mengine watu wanayokufundisha, na wala wewe usije ukafikiria kwamba hii ilikuwa anawaambia Mungu tu wana wa Israeli. Anakwambia leo wewe kama na wewe imagine kama ilivyo siku za leo, hampendi Mungu, hafuati njia zake, haushiki maagizo yake, haushiki amri zake, haushiki hukumu zake mpendwa. Maana watu wote wanaanza kusema, wewe mbona kama unahubiri agano la kale? Hapana, sio agano la kale. Hili ni agano, hata agano jipya limo. Ndio injili ya kweli, kuenenda ndani ya Yesu, kukaa ndani ya Yesu Kristo, ndio maana yake hii. Uishi maisha yanayomtukuza Mungu wetu aliye hai, sio wanadamu, sio wanadamu mpendwa. Lakini katika maisha yako yeye atukuzwe Mungu kupitia mwana wake Yesu Kristo. Na ndipo amekwambia kwamba lakini sasa, lakini ameweka njia hizi mbili, wewe utachagua ufuate njia gani? Chaguo ni ya kwako. Chagua uzima, chagua kuwa hai au chagua kifo mpendwa. Chagua kuenenda katika njia hii inayoenda kwenye mji wa laana au wa mabaya, au uchague kwenda kuenenda katika njia hii ambayo inakupeleka wewe katika mji au tauni ya baraka ya mema ambapo kuna uzima. Wewe ndio utafanya chaguo hilo, sio kwamba Mungu atakuja akulazimishe akuforce kwamba chagua, nenda ukuchagua. Sio kwamba Mungu ameshindwa. Ukijifonyesha kwamba ni ngangari, ndio atakuonyesha na yeye Mungu. Maana wapo watu labda kuwa ni Muislamu, yeye anachukia Wakristo, anawaita makafiri, na kapindi yeye ndo ni kafiri. Wewe unasema wewe mbona unatukana dini za watu? Hapana mpendwa, sio dini za watu. Na udini huu ndio kifo cha wengi. Maana kuwa na Yesu sisi hatusemi ni dini la Kipentekoste, la Roman Katoliki, la Anglikana, la Sabato, Adventist, Presbyterian, Mashahidi wa Yehova. Hapana, kuwa na Yesu ni maisha ya kwako binafsi na yeye. Na yeye mpendwa, sio eti kwenda kanisani. Maana maraya wanaenda kanisani siku hizi, maraya, wazinzi, waasherati, wahuni, majambazi, matapeli, Washirikina, wachawi, warozi, hao wote wanaingia kanisani. Kwa hiyo kuwa na Yesu sio dini, hapana. Ni maisha, ni uzima, ni uhai ambao unauishi siku zote, kila sekunde, kwa kila pumzi unayoivuta mpendwa. Ndio kuwa na Yesu na sio vinginevyo, sio vinginevyo. Tena ametuambia wewe unataka kubarikiwa, unataka kuishi, kuwa na uzima, kuwa na uhai, amesema ufuate haya. Tusome mstari ule wa 19, turuke mpaka mstari wa 19. Anasema hivi: nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Amina. Pendwa, neno la Mungu linatuambia wazi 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 hapa kwamba mbingu na nchi, mbingu na nchi mpendwa, kwamba zitakuwa mashahidi juu yako wewe, mbingu na nchi. Maana Mungu anasema kwamba, anakuambia wazi kuwa ameweka mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Anakuambia wewe, ameweka uzima na mauti, baraka na laana. Sasa chagua wewe. Amekwambia kwamba chagua. Unaona, akakusaidia. Mungu alivyo wa ajabu. Haleluya, asante Yesu, pewe sifa na utukufu. Akakusaidia, akakwambia, lakini kati ya haya yote, this is the best choice, kwamba wewe chagua. Akasema hivi, chagua uzima. Mungu wetu ni mwingi wa huruma mpendwa. Akakuonyesha na kuonyesha kwamba chaguo bora ni hili, lakini kumbuke bado zipo. Wewe umepewa options mbili, options ni mbili, lakini yeye amekuonyesha na amekuambia kwamba wewe hili hapa ndio chaguo bora, hii hapa ndio njia salama, hii njia ambayo inakupeleka mji wa baraka, inayokupeleka tauni ya baraka. Akasema kwamba hapa kuna uzima. Sasa chagua sasa huku kwa uzima, acha huku ambapo kuna laana. Lakini cha ajabu, wengi mpendwa, siku za leo wamechagua njia hii ambayo inawapeleka kwenye mji wa laana. Kwa nini? Ni kwa sababu njia hii ni pana kweli, ni pana na kuingia huku ni rahisi sana. Maana yeye kuanzia mwanzo unafurahi, unarukaruka, oh, una mafanikio, una mambo yote unayotaka. Lakini sasa njia hii nyingine ambayo inakupeleka mji au tauni ya baraka ambako kuna uzima, pendwa, kuna vikwazo vingi, kuna mateso mengi, kuna mapito makubwa. Kwa hiyo lazima wewe uwe na imani, lazima wewe uwe shujaa na uwe jasiri mpendwa, ujue kwamba haya maumivu, mateso, taabu na shida na mahangaiko na masumbufu yote ni ya muda kitambo, yataisha mpendwa. Na kwa hiyo wewe ukiyavumilia yote mpendwa, ndipo pale utakuja kufurahia sasa, maana utakuwa umeingia kwenye uzima halisia. Lakini hawa ambao wanafuata hii njia pana, pena wanafurahia mwanzoni hapa, wako na kila kitu, wana enjoy, wanacheza, wanaona wao ndio wanaimiliki hata dunia, ndio wanajulikana kwamba wao ndio maarufu sana. Lakini sasa wakifika mwisho kule sasa ndio mambo yanageuka, yanakuwa mabaya, yanakuwa mabaya. Kwa hiyo mpendwa, angalia vizuri, maana wewe unaweza kusema mbona amesema njia hii ni ya baraka Wewe unadhani kwamba, au wengi mmeaminishwa kwamba yani upate kila kitu ndio amemaanisha. Mpendwa, hii njia hii inakupa uzima, na sio uzima wa kawaida, ni uzima wa milele. Kwa hiyo utakuja kuyaona haya ukishafika mwisho. Kama wewe katika safari hakufanikiwa kuyaona, usije ukasema kwamba oh, mimi Mungu, oh, sijui nini. Hapana, hakuna kutoa kuwa na malalamiko mengi au kumlalamikia Mungu au kunungunika au kufanyaje. Hapana mpendwa, iweni na imani. Na ndio maana nimesema wewe kama ni mrokole ambaye haujakomaa kiimani na kiroho, utajikuta unafuata njia hii, maana njia hii ambayo ni pana na ina vyote ambavyo wewe unaviomba au unaomba uvipate, utaanza kukimbilia huko. Na ndio wamekuja watu wale wamekuja watu hawa, wamekuja watu hawa wakikuonyesha haya mazuri ya ambayo ni ya kitambo, ambayo ni ya muda mfupi, lakini wengi wenu mmeyafuata kweli na mnakimbilia sana sana sana. Na ndio maana wewe ujichunguze mpendwa, ujichunguze, maana utaomba uone haujajibiwa, utaomba utaendelea kumtumikia Mungu, lakini wewe una shida fulani, unapita fulani, unajaribu fulani, una maumivu fulani, unapitia mateso fulani, unapitia mahangaiko fulani, wala hakuna anayejua, hakuna anayeweza kufahamu, hakuna anayeweza kuelewa kwa undani uzito wa yale unayoyapitia mpendwa. Lakini nataka nikwambie kwamba Yesu Kristo anafahamu wazi. Yesu Kristo anajua mpendwa. Kwa hiyo wewe usife moyo, usikate tamaa eti uanze kukimbia au kwenda kuwauliza hawa watu ambao wanakufanya uache kuifuata njia ya Mungu, uache kumpenda Mungu, uwapende wao. Maana siku za leo ukiangalia watu wa kidini, hawa watu wa manabii na mitume, hawa wanaojiita wainjilisti bora sana kuliko wengine duniani, wanaojua kuhubiri vizuri sana, wana majivuno na majigambo, yani viburi, kiburi kimeshatawala katika maisha yao. Anajiona yeye ndio bora, Mimi nikisema, mimi nikafanya, mimi nimefanya, mimi nimefanya kwa jina la Yesu nimefanya. Watu kama hawa ukiangalia wanapendwa sana, yani walokole wanapenda watu hawa hata zaidi wanavyompenda yeye. Wewe mwenyewe ujiulize wewe mwenyewe, hili ni kitu, hii ni kitu inatakiwa ujichunguze mwenyewe. Yani angalia nabii wenu unamtamka kila sehemu mnapoenda. Oh, nabii fulani, nabii fulani ametoa pesa, anatoa pesa. Hivi Yesu Kristo. Pendwa, nataka nikuibie siri, na siri hii utembee nayo maisha yako yote. Nakwambia huu maarufu wa wanadamu ambao umewafanya ninyi muwafuate wao ni kifo. Eti ni mwimbaji bora wa nyimbo za gospel, aliimba muda mrefu. Pendwa, huduma yako ya miaka na miaka sio shida. Wewe kwamba ulitenda miujiza, uliwaponya watu, Oh, sijui nini, uliwapa watu pesa, uliwasaidia masikini, oh, ulikuwa ni nini? Pendwa, huo sio utumishi wa kweli. Hicho sio kibali cha kwenda mbinguni. Hicho sio kigezo cha kwanza kwamba wewe ni mtumishi wa kweli wa Mungu. Maana shetani amekuja katika njia hizi kuteka maisha ya wengi, na kwa sababu wengi mmeishi maisha ya hohehahe, maisha ya kuchoka, mmechoshwa makanisani kwa sababu ya michango na machangizo yasiyokoma, yani wiki baada ya wiki, Jumapili baada ya Jumapili ya Jumapili, yani ni michango mpaka mtu unakuta anajiuliza, hivi leo niende kanisani au nisiende? Maana nawaza Jumapili wanatangazia, Jumapili ijayo kutakuwa na changizo la, kutakuwa na changizo la wachungaji. Hivi haya mambo mnataka mpaka watu waishe, eti mnawaambia eti mbona kwa shetani mnatoa? Wewe pendwa, Mungu amesema wazi kwamba anachotaka sisi tumfuate yeye, tumtukuze yeye. Mtu anaweza kutoa hata atoi kwa moyo, atoi kwa kupenda. Wengine wanatoa ili kwamba aonekane, ajulikane. Sasa matoleo haya yanasaidia nini? Yanamaanisha nini katika safari yetu ya kwenda mbinguni? Yaani mtu unakuta amekaa chini, yuko na waza Jumapili, maana naangalia ana 5,000, anaangalia mke wake hana nguo, watoto hawana nguo, chakula hawana, lakini sasa machangizo watangaza, amedanganya kwamba apeleke alicho nacho, eti ndio Mungu atambariki. Wana mama ya angalia yule mama mjane alitoa vyote alivyo navyo. Aliambiwa na nani? Aliambiwa na Petro au Yesu ndio aliyekuwa amehubiria injili ya kwamba watoe walicho nacho. Na wao wanasema oh, Yesu alikaa anaangalia machangizo, matoleo kwenye sanduku la kutoa, aone watu watatoaje. Eti kwa hiyo lazima na wewe utoe chochote ulicho nacho. Anakwambia toa, hawasemi chochote, wanasema toa ulicho nacho, yani vyote ulivyo navyo toa. Kwamba na wengine mpaka wanadiriki kufundisha kwamba usije nyumbani mwa Bwana bila sadaka. Wewe unajua sadaka anayotaka Mungu ni wewe kutengeneza na kusafisha maisha yako hayo yanayonuka, maisha ya dhambi. Wewe ni mshirikina, wewe ni maraya, wewe ni mzinzi, wewe ndiye msengenyaji mkubwa hapo, wewe ndiye mchonganishi mkubwa hapo kanisani kwenu. Hapo eti unaleta sadaka uweke, unatoa, tunafanya machangizo na vitabu vimewekwa, wanaandika, wanatunza, watunza hazina, wanaochunguza ametoa hajatoa. Na kama mtu hajatoa wanaanza kumsema sasa, jamaa anamwibia Mungu. Wewe matapeli ni nyinyi, kwa jina la Yesu Kristo mshindwe. Yaani mtu ana nyumbani mwa Mungu mpendwa, sio sehemu ya kuwatwika watu mizigo mizito sana. Mungu wetu sio wa namna hiyo mpendwa. Mtu anafundishwa na Roho. Wewe na mimi tumepewa kazi ya kuwakumbusha wakae vizuri na Yesu, maana alisema anarudi na hakuna ajuae siku na saa. Sasa wewe umefocus matoleo, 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 mwalimu wa neno wa matoleo, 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 leta, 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 matoleo, matoleo. Sasa mpendwa, dhambi zao nazo pendwa, acheni kupotosha watu. Ametupa njia mbili, na wewe ndio utachagua. Amesema kuna hii ambayo inakupeleka huku na huku, anasema kuna, ametoa njia ambayo ni ya uzima na mema, na njia ambayo ni ya mauti na mabaya. Sasa ikasema wewe uchague mpendwa. Je, wewe utafuata njia hii ya uzima na baraka au utafuata njia hii ambayo ni ya laana, laana na mauti. Wewe mpendwa, utachagua mwenyewe. Kama nilivyosema, watu wengi siku za leo wanafuata njia ya laana na mauti bila kujua. Na nikwambie siri hii mpendwa, wanaofuata njia hizi usifikiri kwamba hawajaokoka. Wanajiita ni warokole, warokole wapagani, wanajiita ni Wakristo, lakini ni Wakristo wapagani. Maana Mkristo wa kweli ni mtu aliye ndani ya Yesu, ni mtu ambaye anakaa ndani ya Yesu na Yesu amekaa ndani yake. Kwa lugha nyingine, una mafuta, taa yako haijazima. Ukiona mtu anahubiri pumba, unasema mimi naondoka. Lakini watu siku za leo anafia dini. Mimi nimezaliwa kwenye Pentekoste, mama yangu kwanza bibi yangu, yaani nimekuwa naona bibi yangu ni Pentekoste, shangazi zetu wote, wajomba zetu wote, mawifi zangu wote wote ni Wapentekoste au ni Waroma Katoliki sakramenti tumepewa na tumepewa tukapewa. Yani mimi siwezi, ni Mkatoliki wa kweli. Unaona udini, yani mtu anafia mpaka dini yao inaanza kusema tunabariki mashoga, bado anasema bado niko sehemu salama. Unaona wanadamu wengine wanakuambia kama ni Pentekoste, wanaanza kusema sasa hivi hakuna kunena kwa lugha, hakuna kuomba kwa lugha, tumekataa lugha, peleka huko, hatutaki, ombeni kwa Kiswahili tusikie mnaombaje. Nimewahi kushuhudia mchungaji mmoja ambaye ukiwa unaomba anakuja asikilize wewe unaomba nini. Angalia mpendwa, wanataka useme wanayosikia wao, ndio waseme wao unaomba kweli. That is pretty good. Sasa watu bado anafia kwenye dini kama hii. Watu wameamini kwamba asipopeleka matoleo yake kanisani kwamba anamkosea Mungu. Wewe tengeneza maisha yako, acha dhambi. Wewe unatukana na mke wako, wewe nini mume wako, mnagombana siku zote, ni fujo mpaka wajirani wamewaita ninyi ni John Cena, ni wakina John Cena au ni wakina Bruce Lee. Yaani ni knockdown, knockdown kila muda tu, fujo na kelele za ajabu ajabu. Lakini Jumapili, Bwana asifiwe, Bwana wewe asifiwe nani? Asifiwe nani? Shetani eti anaimba praise na worship. Shetani eti anamsifu Mungu. Inawezekanaje wewe baada ya kutubu dhambi zako sasa amesema chagua? Mpendwa, je, wewe unatembea katika njia gani? Unafuata mwanadamu, unafuata maelekezo ya mwanadamu, unashika maagizo ya mwanadamu, unashika amri za mwanadamu, unashika hukumu za mwanadamu, au unashika za Mungu? Wewe mwenyewe ndio utachagua hapa. Amesema ukifanya hivi mpendwa, amesema hapa, ametuambia wazi kwamba wewe ukifuata njia zake na hayo yote ukifanya, fuata njia yake, kumpenda Bwana Mungu, amesema kwamba, amesema utapata kuwa hai, yani utapata uzima, yeah. Utaongezeka. Na anasema sasa na Mungu atakubariki. Akasema upate kubarikiwa katika nchi uingiayo na kumiliki. Kwa hiyo mpendwa, ndio ametuambia hivyo. Sasa wewe, watu wengi siku za leo wamegeukia miungu, miungu, na miungu hiyo ni wanadamu wengine wengine, hata wewe mwenyewe unajua wazi. Nabii fanya, ndio baba, tumekuja hapo tusaidie baba, tunaomba baba tusaidie, tupe baba, ndio baba, nimekusikia wewe, nimekusikia wewe, tunakupenda baba. Wajinga, baba yenu umesema ni baba yenu. Nendeni, kimbieni pale, fuateni, tembeeni katika njia hiyo, muone mtaumia, mtaumizwa mpaka mfe. Na ndivyo hivyo mpendwa, hamwezi kusurvive hapo, mtapotoshwa, maana hawa ni watenda maovu, hawa ni mawakala wa shetani, wamekuja ninyi wawapotoshe, Msifuate njia za Mungu. Wamekuja wafanye nini? Msimpende Yesu, muwapende wao. Na ndivyo ilivyo, wengi wenu mnawapenda wao, hao manabii, hao mitume, hao maaskofu wanaowatwika mizigo mizito sana kwenye mabega yenu. Mmeremewa kweli, mmeshakuwa choka mbaya, na mko katika eti mnajidanganya, mko katika nyumba ya Bwana na mmeremewa kweli kweli, mpaka mnashindwa niende kanisani nisiende, niandae sadaka nisiandae. Wewe mwenyewe ndio unajua mpendwa, kwa sababu hawa watu sasa ametuambia tuchague. Chagua mpendwa. Watu wengi wanaangamia siku za leo kwa sababu ya wajinga hawa ambao wamekuja wanawapa maagizo yao, yani anawapa maagizo yake, ana amri za kwake, ana maelekezo ya kwake, analeta utaratibu wa kwake, analeta hukumu za kwake. Anasema nitakutupa nje ya kanisa langu, nitakutenga kwenye kanisa. Mchungaji, usipofuata maagizo yangu mimi askofu, nitakuachisha kazi. Mambo kama haya ndio yanaharibu maisha ya watu wengi. Sasa mpendwa, huu ni muda wa kujitenga na watu hawa. Tuanze kumpenda Mungu, tuanze kumpenda Yesu na kulitaja jina lake. Itajeni jina la Yesu Kristo, na sio hawa manabii, na sio hawa mitume, bali awe Yesu, Yesu pekee, Yesu Kristo mpendwa, na sio mtu mwingine. Nami nakusihi katika siku ya leo mpendwa, kwamba uchague njia hii, barabara hii ambayo inakupeleka kwenye mji wa baraka ambako kuna uzima, na sio njia hii ambayo inakupeleka kwenye mji au town ya laana ambako kuna mauti. Mpendwa, ninakusihi katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ili kwamba wewe ukae vizuri na Mungu. Hakuna shida kama utakaa vibaya na watu hawa, maana kama unakupotosha, acha wakuone kwamba hawatii, hawaheshimu. Bora mara 100, mara 1000 umtii Mungu kuliko kufuata mwanadamu ambaye anakupotosha. Mpendwa, kutii mtu hata awe ni mchungaji, awe ni askofu ambaye anakupotosha, wewe ukijidanganya mpumbavu kwamba au kumtii yeye ni kumtii Mungu, kwamba usipomtii Mungu, usipomtii yeye utakuwa hamtii Mungu. Wewe pendwa, mtapotoshwa na mtapotea sana. Sasa chaguo ni kwako wewe mwenyewe, ndio utaamua mpendwa. Je, ufuate njia hii ambayo inakupeleka kwenye laana na mauti, au ufuate njia hii ambayo inakupeleka kwenye mji wa baraka na uzima? Na kumbuke mpendwa, kwenye njia hii kuna vikwazo vingi. Kwenye njia hii ya uzima, kwenye njia hii ya baraka, mpendwa, kuna mitego mingi, kuna hatari nyingi sana. Lakini nataka nikwambie siku ya leo, wewe usijali, wewe usiwe na hofu yoyote, maana yeye alishashinda. Yesu Kristo alimshinda adui yetu ambaye ni Shetani. Kwa hiyo sio kwamba ni kazi utakayoifanya wewe peke yako. Hapana, wewe ni kuwa na imani ndani yako, ndani ya Yesu Kristo, ndani yake Yesu Kristo, ujue kwamba atende asitende, mpendwa, aonekane asionekane, wakati unapomtaka mpendwa, wewe utajua bado yuko pamoja na wewe. Kwa hiyo usikubali kukata tamaa, usikubali kumwacha Yesu Kristo. Tunafuata nabii, tunafuata mitume. Pendwa, mfuate Yesu Kristo. Mpende Yesu Kristo, pende Bwana Mungu wako mpendwa. Afuate njia zake, azishike au shika maagizo yake, amri zake, hukumu zake mpendwa, ili kwamba wewe upate uweze kuwa na uhai na uweze kuongezeka. Maana amesema wewe Na watoto wako. Mpendwa, mtabarikiwa wote, taongezeka, taona baraka mpendwa. Lakini amesema kwamba ukishindwa kufanya hivyo mpendwa, amesema mtaangamia. Na kweli watu wengi siku za leo wanaangamia kwa sababu wameshindwa kumpenda Yesu Kristo, wameshindwa kufuata njia zake, wameshindwa kushika maagizo yake, amri zake, hukumu zake, wameshindwa kufuata utaratibu wake, wameshindwa kufuata haki ya Yesu. Wameshindwa kuhakikisha kwamba taa zao zina mafuta wakati wote na saa zote. Mpendwa, niamini kwamba umebarikiwa kupokea maneno haya na kwamba kuanzia leo utaanza kumpenda Mungu na kufuata njia zake na kufuata njia hii ambayo ni njia ambayo ni ya baraka na uzima, japo mapito ni mengi, japo mpendwa mateso yapo, japo usumbufu ni mwingi, japo mitego ni mingi, japo vikwazo ni vingi, nakwambia wewe utashinda, maana sio wewe peke yako. Yeye aliyeko ndani yako ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia hii, na yeye ni Yesu Kristo aliye ndani yako, na aliye katika dunia hii ni shetani, na shetani hana upinzani wowote, hawezi kumpinga Yesu, hawezi kumshinda Yesu Kristo, maana Yesu alishamshinda au miaka 2000 iliyopita, na sasa tukiwa ndani ya Yesu Kristo sisi ni zaidi ya washindi. Pendwa, wabarikiwe kwa kupokea maneno haya, na niamini kwamba utawapa ndugu na jamaa na marafiki, na tutaendelea kuwa pamoja kama familia katika safari hii ya kwenda mbinguni. Pendwa, wabarikiwe na tuendelee kuwa pamoja na tuendelee kumtukuza Yesu katika maisha yetu na sio mwanadamu. Pendwa, wabarikiwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na kubariki sasa na hata milele. Amina.